Bwana Yesu asifiwe sana. Akaacha malgré tout ça juu akuye aniokoe mie na wewe. Na nilikuwa nasema hivi, hakuna kitu yenye ilikuwa ka surprise kwa Yesu hapa kwa dunia. Ase ikafikia Yesu akashangala hii nayo inafika. Ya nachimanyagewa. Hakuna. Hakuna Yesu alisemaka nachimanyagewa singeliendaka. Hata wakati Yesu alilia akalia juu ya Yerusalemu, haikukuwa surprise. Hapana. Alitoka mbinguni na iko na ramani. Plan yote ya vyote vitampata parce que balimietudie avant akuye. Alijua kama atatemewa mate. Na nani? Atatemewa mate na nani? Tuelewe ile neno. Tusikamate kwa urahisi rahisi tu. Oh, balimtemea mate. Nani mwalimtemea mate? Nani? Kiumbe alichokiumba. Moloto anaimba comme l'argile devant les potiers, donnez-moi la forme qui te plaît. Nikisema nini? Sa vile budongo inakuwa mbele ya mfinyanzi. Mfinyanzi ndio potier. Ndio wale wanatengeneza kama makabindi, makibuyu. Inakuwa kama bulongo. Lakini ule potier, ule mfinyanzi anaona bulongo iko pale, lakini yeye ndiye na mamlaka ya kupatia ile bulongo forme yenye anapenda yeye. Na ile bulongo ikimleta hapo matatizo, ifanye kiburi, anaweza kuifunyanga funyanga na bulongo haitasema hata neno. Njoo mie na wewe wale mbele ya Mungu. Mungu njoo alituumba na anaweza kunizimisha hapa na mke wangu hata furuguta. Hata furuguta. Atalia, atajigaragaza, lakini Mungu akideside, alisha deside. Lakini sasa aliyetuumba alijua kama bale wenye niliumba, bale wenye nilitengeneza, batanitendea hivi na hivi na hivi, batanitemea mate, na haiko mate ya kawaida. Ile mate ya kuko mate na kwake iko mkinywa ya mtu, me hawezi imeza. Unasikia hii moya, Ni mkinywa yako mimi unasikia hiyo ni ya kutemewa. Bila ni mate ya hapa. Njoo walikokotaka wakatemea Yesu kumacho. Nani ule? Nani? Kakiumbe. Kakiumbe. La, vile vyote. La karia la kasandala. Loparia la kala. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Kumbe ndivyo ulivyo. Yesu, uliwacha utukufu. Uliacha utukufu kwa ajili yetu sisi. Litukuzwe jina lako milele. Yesu we, utukuzwe milele. Nekeria la kesende.
Je, umeandikwa?
Yesu nakushukuru.
Je, majina yenu umeyaorodhesha? Umeorodhesha majina yenu losekera.
Meriele keserike. Norobobo.
Umeorodhesha majina yenu wanangu. Umeorodhesha.
Bwana Yesu asifiwe. Kiumbe hata weye mtoto mwolizala akikukosea nusu tu ya adabu, unasikia kai vibaya sana, vibaya sana. Umutume tu kitu kisha abude, ajisemeshe mu milomo, hata haukusikia vile alisema, meuone tu kama milomo inasema sema kinyume na volonte yako, unasikiaka ai mubaya sa. Hakuna mzazi hata kuwa analewa anasikiaka mbaya, lakini Mungu aliona ile yote, kama bale batamchamba batamuita kama usikie ingratitude ya watu. Unakuyana mtu wa mapepo, unakuyana kiziwi, unakuyana kipofu, Yesu anamponyesha sana, pona. Unageuka nasema Yesu, basi si kwa nguvu za mapepo vile ule mkuu wa pepo Beelzebuli ndio mweko anafanya. Unasikia ule mtu alijua bila akukukua surprise kwa Yesu hapa kwa dunia.
Usidanganyike, hakuna vile vilistula sasa hiyo hivi bila hakuna. Ninarudia kusema hakuna. Alijua vile vyote vitampata. Malgré ile vyenye vinaweza tisha, akasema hata hivyo ndaacha tu utukufu niende nitafute ule. Hata atanichamba, ndaacha utukufu niende nitafute ule. Hata atanidharau, ndaacha. Hakuna kati yetu mtu mwenyewe anaweza jua hatari, batamdharau, batamshutumu, batamlaumu, batampagala mavi kule kwa anaelekea na aende, asipojaliwa neema na Roho Mtakatifu. Mpaka Roho Mtakatifu. Oui, mpaka Roho Mtakatifu tu akujalie neema. Wakati mmoja Paulo akamwambia usiende Yerusalemu. Hivi jinsi unaona tunakufunga hii mkaba, na vile vile ndio watakufunga Yerusalemu. Paulo akasema kama kupigwa nitapigwa, kama mateso nitapata, lakini Yerusalemu nitakwenda. Alisema katika roho, kwa binadamu haiwezekani. Ae tu ae, bataniteta. Nani sie mwanaweza hiyo kama ako anapanga kuolewa, lakini mwele nyumba itakuwa mangumi na mangumi na aolewa, hata walishafanya vyote, anapaswa katala. Me Yesu alijua tutamkosea, tutamkalomie, tutamdharau, tutamtemea mate. Me aliitika aache utukufu juu yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali, je, asingelijitoa Yesu ili kumwokoa mwanadamu, sifa na utukufu hangelizipata tena? Jibu ni hasha, ni hapana. Hata hivyo utukufu ungelimrudi Mungu, kwani kabla mwanadamu hajaumbwa Mungu alitukuzwa. Uelewe kwamba Mungu anaweza futilia mbali ulimwengu na vyote vilivyomo na bado atatukuzwa milele. Uelewe ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ya pili, lakini kama ni hivyo, kwa nini basi alikubali kuuacha huo utukufu wote aje duniani, apokee ile madhara yote juu upate? Juu ya nini sasa? Juu ya nini? Malgré que anaweza effacer dunia na anabakia iko natukuka, mais aliitika sasa juu ya nini? Aliitika sababu zinaweza kuwa nyingi. Karibuni nisoma kitabu moja hivi wanaonesha sababu 40 zenye zilifanya Yesu akuye kudunia. Lakini mwa hizi zote 40 mko moja kubwa, moja kubwa. Na hii moja ili atukomboe na utawala wa shetani, tuishi kama ilivyokuwa mapenzi yake, na mwisho atupeleke katika huo utukufu wake, na kule kwenye tutastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifika kudunia, shetani akatuiba, tukafanya dhambi, tukapotea mu macho ya Mungu. Raison ilituma Mungu anafika, bien que ata effacer dunia atabakia anatukuka, ni juu atupatie utawala. Unajua tulikuja hapa kudunia avec objectif, na parmi objectif zilifanya ukuye kudunia, moya ya kabambi apare kumwabudu Mungu ni wewe kutawala. Nisaidie useme kutawala. Kutawala ni amri, tuko mandate tukuye tudomine. Tutadomine katika mapenzi ya Mungu. Sasa sisi tulioitwa kuja duniani makusudi tutawale, na mule kutawala kwetu Mungu apokee utukufu. Sasa tunatawala, Mungu apokee utukufu. Utajiuliza kwa nini? Preuve iko maandiko. Biblia inasema hivi: kwa hivyo Baba yenu aliye mbinguni, Mwagano Jipya, hutukuzwa kwa jinsi muzaavyo sana. Maana yake nini ile phrase? Jinsi Baba yetu iko mbinguni anatukuzwa, anasikiaka bien, anapokeaka sifa tukizaa sana. Hii neno kuzaa haimaanishi kuzaa watoto, lakini ni Kiswahili kingine cha kufanikiwa. Maana yake ndeza traduire, mimi nasema hivi: Baba yetu aliye mbinguni anakuwaka, anatukuzwa, sifa zinarudiaka Mungu tufanikiwapo sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi fanikiwa na hatawali. Sasa shetani akatunyang'anya hivi. Yesu alikuya juu aturudishie kwanza hapa kudunia tutawale. Baada ya kutawala hapa atupeleke katika ufalme wake, Kule kwenye hatutauziwa tena, hakutakuwa dérangement yoyote, tutakuwa tuko très, tutakuwa tuko huru, tunaenda endeleshia sifa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Alo, alo. Mungu alitaka atuonyeshe mfano makusudi siku ya hukumu batu bakose vya kusema benye habakusikia injili. Ndugu yangu, tufanye angalisho, dunia iko kumwisho. We muungane na bisha, dunia iko kumwisho. Hata mimi wakati ya zamani, wakati nilikuwa nasikia injili wanasema juu ya Sodoma na Gomora, jinsi moto ilishukaka ikachoma watu, nilikuwa najiuliza ilikuwaka lakini hai. Donc j'avais même des doutes, moi qui vous prêche, j'avais des doutes kwa ile parole. Bilikuwaka hai, bilikuwaka hai, bilikuwaka hai. Lakini mwisho nikakia comprendre. Na shiebe tunaishi mdunia leo, mwenyewe anaweza wazia kama Sodoma na Gomora haikulungula. Munihurumie niseme kama ni mpumbavu. Mpumbavu sana. Kuko mwingine mkubwa sana Amerika, ndio wanaita Los Angeles. Mwingine inajengwa vizuri sana, lakini yote ililungula hapa juzi, yote. Mwele mwingine ndio mko ba grand star bote ba Amerika, batajiri bakubwa bakubwa ba Amerika biko mwele mwingine, banajenga mavila na mavila. Nafikiri après Dubai, nafikiri ni ile mwingine ndio ya mzuri kujengwa après Dubai, inajengwa vizuri, lakini yote muangalie kwa internet mtaona yote ililungula. Batu habayue moto ilitoka wapi. Mpepeo ya ajabu ilikuwa nalamuka inanyangula moto saa vile hapa inaenda tupa kule Bagira, inahambukiza mpepeo. Unaona moto muhewa iko nakimbia sasa, nafika Bagira inajema kwa manyumba zote, mastasio manini zililungula. Ni alama ya kuja kwa Kristo. Haiko tu jambo ya kuona kusema oh, no, no. Wewe ulikuwa unawasia Sodoma na Gomora ikulungula. Uliza watu ya Los Angeles, bako wanalia kulia, dunia iko mwisho. Mbingu kama ziliamuru baache utukufu, Yesu ashuke hapa juu yako mie na wewe. Kuna sababu. Nous aussi, nous devons abandonner certaines choses, même si c'est très utile, à cause du Christ. Je vous le dis franchement, nous sommes obligés d'abandonner ça. C'est une obligation. Bile vyako nashindwa kuachilia, eske biko na valeur ya ile utukufu ya Mungu aliachaka? Toi qui refuses d'abandonner ta mini-jupe et tu veux aller au ciel. Nikwambie, tuko na mzaha. Kuna wakati unaweza bishana na mimi, tunahojeana kuhusu maneno ya Mungu, unaleta mafilosofi, unaleta unapindua hivi. Mimi naambiaka watu, uko na discuter juu uko na discuter mbele ya mwenzako mwanadamu. Bakinichana ndavuya damu, na wewe utavuya damu. Bakipiga masasi nikamate ndakufa, na wewe utakufa. Ndio maana uko nafanya bras de fer. Juu mimi niko nakwambia maneno ya Mungu, niko mtu sawa. Mbele ya Mungu mai italaka watu mkiwa. Baba, mama, kaka na dada, c'est encore possible d'abandonner tes péchés. C'est salaire utile pour toi et moi. Njo wakati itufao hii. Oh, mimi ndangoya nikibatiziwa sasa nishazeheka. Nani alikwambia kama utafikia uzee? Nani? Nani alikwambia? Eske bajene wa bakufake? Ba âge gani njo watu bakufako? Wa hakuna. Eh? Juzi nilikuwa mnyumba nikaona busiku message. Photo. Nadhani wa Charmante na aliona na wengine waliona photo. Kijana mwa mzuri sana. Alikuwa client wetu kule yule. Anatoka tu Langula. Anatoka tu Langula, anafika mfarmasi yake, akukuwa mgonjwa, anafaa tu hivi. Na njoo basi.
Hivi tu kusegemea hapa kama Mungu hapa. Mlisikia masasi usiku juzi. Ilikuwa raison ya kifo ya ule bwana. Hivi tu na ndio hosi yao. Mewe uko nashindwa amua. Uko naona rafiki ya wale weka wanakuzia madozi. Je te regarde dans les yeux. Je n'ai ni honte, je n'ai ni crainte. Sina boga na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, usipojirekebisha, hehe, dunia itakushughulikia. Baba, hakuna vitu vya, hakuna argument avancé yenye inashinda utukufu ya mbingu ziliacha, Yesu akaiacha na akakuya, na najua kama utamdharau, na akakuya tu kuja kurashete. Ndugu yangu, hakuna vya kugangania. Ni mfano tu. Uko nafasi sambla. Kuna baadhi ya watu katika maandiko ambao waliacha vitu vya muhimu kwa ajili ya Kristo. Ukianza tangu mwanzo mpaka Ufunuo, bako bengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, Abraham alipokuwa anaitwa Abraham, Mungu akamwambia toka kwenu, toka nifate. Mtu anatoka, hakukuwa célibataire. Alikuwa na mke, bien que mke wake alikuwa hajazaa, lakini Abraham alikuwa alishakuwa na nusu ya mali, na kila mtu mweko na nusu ya mali anakuwa toujours na watu wanamzunguruka. Lakini Mungu akamfukuza kwao kwa Tera, toka. Na Mungu akumwambia aseme ndakuonesha utaenda pale pale ndio utaenda. Mungu akamwambia mimi pekee ndakwambia, huya twende. Abraham akaitika aache vyote afate sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa, mwetu tunasikiaka habari za Musa. Mniexcuse nitie parenthèse juu ya Musa. Musa, ninajua matata ya kubwami. Oh, ndeza penda na mimi nizale mwami. Hey, sawa, courage. Mimi Mungu asinipatie yake hayo. Mimi najua matata. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa anajua ile uganga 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 ya Misri, alikuwa anajua. Musa kwa kifupi alikuwa na sifa njema Misri. Na nikienda mbali nitakwambia kama kwa avenir ya Musa, labda nasema vizuri, labda angelikuja kumiliki Misri, kwa sababu succession ku pouvoir Egypte ilikuwa ka succession yenyewe wanaita matrilonial. Maana yake mtu wa kutoka kukizazi ya mwanamke ndio alikuwa na ruhusa ya kumiliki. Sasa Musa alikuwa adopté na binti Farao, na binti Farao akamconsidérer kama ni mtoto wake. Alikuwa na heshima zote. Lakini maandiko yananiambia hivi katika Waebrania, Musa kwa imani alipokuwa mtu mzima, sikia ile neno, aliamua kutoka kwa binti, asiitwe tena mtoto wa binti Farao, akakubali kuteseka pamoja na watoto wa Israeli kuliko kujifurahisha kwa vinono kwa kitambo huko Misri. Musa parmi zile sifa aliacha. Bwana Yesu asifiwe. Paulo, tusiende mbali, na aliacha. Ukisoma mahali fulani, nafikiri kwa Wafilipi, aseme yale yote yaliyokuwa faida kwangu, yaliyokuwa laana ndio wanaandika faida, ninaiacha, mimi nachuchumia yaliyo mbele, na vile vyote vyenyewe vilikuwa faida, ilikuwa benefits. Paulo alikuwa na sifa kubwa sana katika Israeli. Anasema kama anayahesabu kama mavi. Kwa nini? Kwa ajili ya uzuri usiopimika ulio katika Kristo Yesu. Paulo ule aliacha lile juu ya Yesu. Mitume, hakuna mtume wa Yesu alikuwa kashomee. Tuko tunajua ile. Bote walikuwa kama banafanya kazi, lakini baliacha vyote wakafuata Yesu. Na preuve iko maandiko. Petro yeye alikuwa akiwa kuuliza uliza. Hakukuwa na itika akufie muliganda sakitika. Akauliza Yesu saa moja, Baba, nashie. Hakusema na mimi, alisema nashie. Tuliacha vyote tukakufuata wewe. Maana yake alimaanisha wote tutapata nini? C'est une question. Maana yake mitume nao kuko waliachaka juu ya Yesu. Wewe unakia kwa Yesu vile vile jinsi ulikuwaka, na zile zile tabia ungaliki nazo, wale wale marafiki ungaliki nao, ile ile mavazi mabaya ya kikahaba ungaliki nayo, na au contraire ungali nauza zingine. Kwa hii injili ya hivi ungali nauza zingine za kikahaba. Noko kwa Yesu. Kwa Yesu huko batu benda fukuza mkorale hapo. Huko batu bebatekala hapo. Huko batu watekala. Maandiko yanatuambia Kila mtu akiamini akuye jinsi iko, ndio maandiko. Lakini akifika mule asikie hii maneno, lazima imubadilishe. Asipobadilika akitusumbua, maandiko yanatupatia ruhusa ya kumtupia shetani. Usikie tuozeshia zingine tomate hapa. Utatoka. Utatoka. Tunapaswa fanana na Kristo. Moi je vous ai dit dans le séminaire, nous sommes des cadres de cette église. Nous sommes des cadres. Je n'ai pas honte de le dire. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume waliacha vitu vya maana. Petro akasema tuliacha mume, tukaacha wake, tukaacha mashamba, tukaacha. Yesu akawaambia mwenye aliacha vile atapokea mara 100, lakini pia na uzima. Waliacha. Ai, njoo wewe utashindwa acha. Kama unaweza kuya mkanisa ndiye tulikuitikia uingie na ile mamizigo mizigo yote, sababu lumulango ni lwa kabambi, lakini ile mizigo yako haiwezi kukupermettre ufike mbiro wa mchungaji. Mlango ya mbiro wa mchungaji ni ya kidogo. Ndio uliingia pale, mekule ulo hapana. Sasa niko nataka upunguze kwa ile mizigo kusudi ufike kule uongee na baba. Naongea mambo ya ndani. Nasema vizuri. Punguza kwa ile mizigo kusudi upate jinsi ya kupanda, uongee na baba. Uongee na baba. Nasema vizuri, uongee na baba. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kuacha mambo kwa ajili ya Kristo. Juu yeye pekee sasa vile kielelezo aliacha utukufu juu yetu. Na anajua kama tutamtendea mabaya. Lakini wewe ukiacha vile hakuna mabaya yeye Mungu anachunga sasa atakutendea. Hakuna aseme hukumu, aseme atakureserve boso na kuya kwake akupige sasa seriousement. Hapana, hapana. Iko anakuita juu uponyoke adhabu. Yeye alikuya na anajua tutamkalomie, tutamsarau, tutammepriser. Mais alikuya tu. Mais wewe uko unashindwa acha ile data. Est-ce que vraiment uko conscience que mbinguni njoo unaelekea wala hii? Kila mtu aangalie vizuri. Hata angelikuwa nani, nikijianzia yako niangalie mzuri. Eske zile tabia zenye nilikuwa nazo, eske sina tena nazo? Bien que niko nasimama kwa madhabahu, il faut niangalie nini, il faut niache. Hata ingelikuwa ya faida namna gani. Unaona kwa watu wanakatalaka hawezi abandone pombe, ase juu pombe inaleta marafiki. Uko unaona? Wewe na marafiki yako mnaelekea njoo jehanamu. Kipofu iko naongoza bubu, mwisho ni wapi? Kipofu ndio anabeba bubu. Wapi bataishia? Bubu ataone shimo, hakuna kisa tambia kipofu. Kipofu naye hakuna hataona kitu. Maana yake bataangukia tu mshimo. Oh, mimi siwezi acha ule garçon kwa juu kameme, mbo malgré hizi madesordre zake, lakini kameme mimi nampendaka tu. Sawa, penda hai. Penda hai. Mimi niko nakutia maelele. Wewe ngo ujikutane jehanamu wewe naye. Na zaidi ya jehanamu ngo utasumbuka kwanza kidogo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atuhurumie. Sikia nikwambie hii neno nimalize. Haiko tu wale wa Biblia ndio waliacha mambo fulani. Hata mchungaji wetu Mungu mnaona hapo. Hata mchungaji hapo. Wakati aliombewa kwa mchungaji, akaacha kazi za heshima za alikuwa nazo. Unajua kama wachungaji hawasemei vyote. Anaweza nyamaza, asiambie kanisa ile, lakini mimi naijua. Na mimi nakuambia hayo. Naye aliacha. Hawa wazee kuna mambo waliacha. Kuna mashughuli waliacha kwa ajili ya Kristo. Juma kila tulee waliacha vitu hapa, waliacha. Jia nini wewe upendi acha? Oh, hii jipe yangu niliuza bei. Oh, hii pantalo yangu. Wewe uko Mkristo unaona unatuvalia mapantalo za madeshire, unachana chana magoti, nini na nini, mapokete kama ndio mapokete. Na uko najiita Mkristo, nyie ba garçon nyie. Fanya angalisho hapa. Unajua jia nini nakuwa mkali kwa kazi ya Mungu? Mimi najua kwa Mungu alinitoshaka. Sasa nikiona mtu anaanza chezea kazi ya Mungu, mimi naona sasa vile iko nachezea baraka zangu. Sababu kazi ya Mungu ndio baba yangu, kazi ya Mungu ndio mama yangu, kazi ya Mungu ndio bibi yangu, kazi ya Mungu ndio watoto yangu, kazi ya Mungu ndio mafanikio yangu. Usicheze na kazi ya Mungu na niko nakuona. Hata ungelikuwa mkubwa kumie tutakorogana tu. Tutakorogana tu. Hata uko njo nani, tutakorogana tu. Hata uko mamuko, tutakorogana. Tutakorogana bien. Na ule mtu akaimba, chungua zote. Ni Achie Yesu. Juu Yesu ndio vyote. Ukikuwa na Yesu uko na raha. Ukikuwa na Yesu utapata vyote. Unashindwa acha mambo ya lejaleta kwa ajili ya Kristo. Pole wako na pole sana. Lakini nimalize kusema hivi. Kuna kitu kikubwa kinafichwa pale. Ndio watu wanaweza acha hiki na hiki, sawa vile Musa aliacha, sawa vile wengine waliacha, wakina Ibrahimu waliacha, wakina Lazaro waliacha, Paulo aliacha, mitume mbalimbali waliacha, na wengine ambao hatuwataji majina waliacha mambo mengi kwa ajili ya Kristo. Lakini kuko possibility ya kuacha kisha sio unafika mkanisa unaambatana na kazambi kama yake wanaita mbweha wadogo wadogo. Mbweha wadogo wadogo. Ndio, uliacha uzinifu, ni kweli kabisa. Ndio, haukwake tena mwizi. Lakini je, lulimi yako inaokoka? Eske vraiment lulimi yako inaokoka? Si uliacha ndio vile vya kabambi? Ndio uliacha vinono vya Misri. Lakini huku sasa mudeze, si manunguniko limaliza watu. Si ile itufundishe bandugu. Kuna jinsi mtu anaweza acha mambo makubwa makubwa, anaacha uzinzi, anaacha uasherati, anaacha ulevi, anaacha, anaacha, anaacha. Lakini anafika pia mkanisa, ndio ashakaacha, lakini bwa hivi sasa unamumalizia mule mkanisa. Maandiko iko wazi, ninatuonyesha watu waliacha vitu ya ajabu, lakini bakaisha juu ya kitu kidogo kidogo sana. Nikwambie mfano ya watu wawili. Mmoja katika Agano Jipya, Agano la Kale, mwingine katika Agano Jipya. Musa ule mtu tulisema aliacha vile vyote, aliviacha. Ni kwa nini hakuingia Kanani? Hasira. Hasira. Alo, alo. Eske tuko tunasikiana? Ndio aliacha vya ajabu. Mejuu ya hasira. Unaona wazaka tu kutomboka tomboka hasira hasira zoko nazo. Unafikiri kama oh ni mapenzi ya Mungu, oh mimi nakuwa tu vile, oh mkabila yetu wanakuwa tu bakali. Wewe ungali wa mkabila yenu, mimi sikwake tena wa mkabila yetu. Hapana. Ai, nikikuwa ningali wa mkabila yetu manake misingi ya kabila yetu itanifuata. Oui, mimi nishakasema nishatoka kule. Kama Roger Jean Muliwa ngali kule sawa, mubakie, mimi nishatoka. Nilizaliwa Goligota, haiko tena kule. Hapana, haiko kule tena Goligota. Ai, nibakie kule kwa ule tata mkausha bahari. Ai, nafaa kwa nini? Ai, nibakie kule kwa kukole manyoka. Ai, nibakie kule kwa kukole machui. Je vous le dis, ukifika kwa tata yangu sasa zile machui za bwana utazikuta. Allez, je vous parle. Mon arrière grand parent ya bulozi mingi alikausha mai. Wewe unabeba ng'ombe yangu hautapita hapa. Nibakie kule mimi? Hapana. Nilizaliwa Goligota. Na yote ya kale lazima niache. Hata kama yananifaidia, hata kama yatafanya niogope, lakini ni ya kale lazima niache. Niambatane na ya Goligota. Aliacha vinono Misri sababu ya hasira na msukumo wa population. Mungu anamwambia hivi, anafanya hivi. Mungu anamwambia anafaha Kanani ile meote ingia. Huko ai. Wewe na mimi tuko ai umsai. Ndiyo, tuko betulisha acha. Sikatali. Ndio ulikuwaka vile na ulikuwaka vile na ulikuwaka vile. Sitaki niseme, lakini ulikuwaka vile na vile na vile na vile na vile na vile. Na ukaacha. Mesho ulifika humu. Kuko ingine kitu yenyewe na kukamata ilisha kukutawala. Leo itoke. Leo itue hapa kwa miguu ya makuhani. Ndio hakwake tena msharati, lakini unasengenya sana na ile itafanya usiende mbinguni. Bien que ulishaacha vile vyote vya zaidi. Ndio ulishaacha vile. Lakini kale kapata, kale kabweha.